Lakini kwa sharti, idha hamida Allah taala, atakapomshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu, yani akienda chafya cha alafu akasema alhamdulillah, ndio wewe umwambie yarhamuka yarhamuka Allah. Isiwe hajasema li alhamdulillah, wewe unamwambia yarhamuka Allah. Kuna sharti afanye yeye kwanza kusema alhamdulillah, yani shukrani za Mwenyezi Mungu, alafu ndio umwambie yarhamuka Allah, Mungu akurehemu. Utamwombea atakapotekeleza yeye kwanza lile lilompasa baada ya kwenda chafya. Wakarahiyati, na kuchukiwa tashmiti, kumwombea rehma, idha lam yahmadillah taala, atakapokuwa hajamshukuru Mwenyezi Mungu. Kaenda chafya halafu akusema alhamdulillah, tena wewe ni makruh kumwambia yarhamuka yarhamuka. Ilikuwa aanze yeye halafu wewe ufanyeje? Umwambie. Inafanana wakati mwingine tunachukulia kama utani, mtu hajakutolea salamu unaambia wa alaikum salam. Ilitakiwa aanze yeye kusema asalamu alaikum, alafu wewe ndio umwambie wa alaikum salam. Yaani kuna la kuanza na la kuongeza, la kumalizia. Sasa huyu naye aseme alhamdulillah, halafu wewe ndio umwambie yarhamuka yarhamuka Allah. Sio unamwambia yarhamuka Allah kabla ya kusema alhamdulillah. Ni makruhu, si haram, ni makruhu. Pengine unasema vile kwa ajili ya kumfundisha, lakini atakiwa yeye aseme alhamdulillah, alafu ndio umwambie yarhamuka yarhamuka Allah. Hata katika maisha we ni mtu mzima, alafu akaja mtu hajakuamkia akamwambia marhaba, alitakiwa aseme shikamoo, alafu ndio umwambie nini? Na wakati mwingine inakuwa kama unamfanyia inda na kejeli kwamba wewe hujui kuamkia watu, tunakwambia marhaba. Kwa hivyo ni makruh. Kilichotakiwa aanze yeye yarhamukallah, yeye aseme alhamdulillah, alafu mwambie yarhamuka, kama alipokuwa aanze yeye asalamu alaikum, mwambie wa alaikum salam na mambo kama hayo.